Mwanangu, mambo vipi?
Kama kawaida bwana.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Mustafa Rashidi natokea Ukonga Mombasa.
Konga Mombasa.
Mombasa, Gogo la Mboto yeye.
Sawa. Nini ambacho leo umefikiria mpaka umekuja na hii style? Alafu tuambie neno moja baada ya lingine. Kwa nini umeamua kuliweka?
Neno la kwanza nakuja kwa Mo.
Uko wapi Mo iko wapi?
Mo hii hapa ipo.
Hii hapa. Ehe.
Hii Mo imewekwa kwa sababu mimi binafsi kama binafsi namkubali sana Mo Dewji. Namkubali Mo Dewji kutokana tokea amekuwa kwenye nini bosi wa Simba, tunafanya vizuri. Ametuletea heshima kubwa sana. Mpaka sasa hivi Simba inajulikana kimataifa na nje ya Tanzania kote inafahamika kwa sababu yake yeye. Kwa mimi binafsi kama ningekuwa na uwezo, mimi binafsi Mo angetakiwa apewe timu peke yake aendeshe yeye kama yeye tu. Huku ni Zimbwe, Zimbwe namkubali sana. Katika wachezaji wote wa ndani, Zimbwe namkubali sana. Hana mambo mengi, hana unafiki, hana nini, anafanya kazi yani. Fanya kama mchezaji yani.
Hii mbele hapa.
Hii mbele ni mnyama hii Simba huyo.
Simba huyo. Ehe. Nyuma huku.
Nyuma kuna Mo na Simba yenyewe mnyama.
Nyuma kuna na Simba.
Kuna Mo na mnyama.
Bwana ndugu yangu. Hongera. Geuka mbele kwanza, geuka mbele. Hongera kwa ubunifu wako.
Sawa, nashukuru sana.
Lakini nini kikubwa ambacho leo hii kimekuvutia?
Kimenivutia usajili kwanza wa wachezaji wetu wapya, uingizo wa wachezaji wapya kwanza kuingia ndani ya klabu ya Simba. Wachezaji wapya nakuja kuangalia wachezaji wangu kwa sababu walikuwa pre-season Misri, hatujawaangalia live, wamekuja kuangalia live. Ili Mungu awajalie, mimi naomba Mungu awajalie wawe na afya njema ili mambo mengine aje mazuri. Najua mambo mazuri hayahitaji haraka, kila kitu kina wakati wake. Kwa hiyo Mungu awajalie wawe na afya njema wote, wachezaji wote kwa ujumla, wafanye kazi ipasavyo, Simba ili iweze kusonga mbele.
Hongera mwanangu.
Sawa, nashukuru.